Tunapozungumzia ukweli wa ulimwengu wetu unatofautiana sana. Tuna uhuru wa kuchagua njia na maamuzi yetu wenyewe, na muda mwingine kuruka mbele bila kufanya maamuzi sio option. Tukiwa kama watoto wa mfalme, na maanisha tukiwa ni watoto wa mfalme, tunaweza rejea kwa mfalme kupata ujuzi, hekima, ufahamu na mwelekeo usio na mwisho. Mpendwa, leo nitakupa mistari ya vitabu hivi vikuongoze unapohitaji kufanya maamuzi yoyote, maana maisha yetu ya kila siku Mungu anayajua na ndio maana akatupa neno lake lituongoze. Tutaanza na kitabu cha Yakobo 1 mstari wa 5 mpaka wa 6 unasema, lakini mtu wenu akipungukiwa na hekima, na aombe dua kwa Mungu awapaye wote kwa ukarimu, wala hakemei, naye atapewa. Ila na aombe kwa imani pasipo shaka. Unasikia hapo? Yoyote, yani aombe kwa imani pasipo shaka yoyote. Maana mwenye shaka ni kama wimbi la bahari lililochukuliwa na upepo na kupeperushwa huku na huko. Mstari mwingine ambao unakueleza unasema Mithali 2 fungu la 6 mpaka la 8 inasema, kwa kuwa Bwana huwapa watu hekima, kinywani mwake hutoka maarifa na ufahamu. Huwawekea wanyofu akiba ya hekima kamili. Yeye ni ngao kwao waendao kwa ukamilifu, apate kuyalinda mapito ya hukumu na kuhifadhi njia ya watakatifu wake. Neno lake linaahidi hii kwamba tunapomuomba yeye kwa imani, yeye atatuongoza, atatufundisha na kutushauri kila hatua ya njia. Wewe na mimi tuko salama zaidi katika kile tunachohisi ni hatari kwetu, lakini tukifuata kwa imani na kujiamini kuwa anajua njia ipi ni salama, basi hata kama unakiona ni hatari, kitakuwa ni salama kabisa kwako. Ni tofauti na tukifuata maamuzi yetu wenyewe, ambapo muda mwingi na mara nyingi hutupa hitimisho la hatari. Na maanisha wengi maisha yetu yameharibika kutokana na maamuzi na njia tulizojichagulia wenyewe na kuona ni sahihi kwa muda huo, kwa kuwa tuliongozwa na hisia ama hasira. Ukimtanguliza Mungu kwanza, ukamruhusu akuongoze, yeye anasema katika Isaya 30 fungu la 21, na masikio yako yatasikia neno nyuma yako ikisema, njia hii ifuateni, mgeukapo kwenda mkono wa kulia na mgeukapo kwenda mkono wa kushoto. Ina maana hapa sauti ya Mungu itakufuata kwa sababu anajua unamtegemea yeye kwa kila kitu. Bado anasisitiza katika Zaburi 32 fungu la 8, anasema, nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri, jicho langu litakutizama. Wow. Ndugu mpendwa, ni furaha iliyoje kuhisi kuwa kuna mtu mkubwa kuliko wote anakutizama, anakulinda, kukuelekeza. Wow. Tupendwe vipi na huyo Mungu? Wewe ni wake na amekuruhusu umshirikishe chochote, maana hata usipomwambia kwa kuhofia atakuona vipi, bado anakuona. Kwa hiyo ni kazi bure kujificha au kukimbia mbele ya uso wake. Mpendwa, rudi kwake, jifunue, jiachie, mueleze, anakusubiri akuonyeshe kilicho bora kwako. Tuangalie Mithali 3 fungu la 13.
Na la 15 mpaka la 17 linasema, heri mtu yule aonaye hekima na mtu yule apataye ufahamu. Yeye ana thamani kuliko malijani, wala vyote uvitamanivyo havilingani naye. Ana wingi wa siku katika mkono wake wa kuume, utajiri na heshima katika mkono wake wa kushoto. Njia zake ni njia za kupendeza sana, na mapito yake yote ni amani. Naam, sijakosea? Yes, kama ulivyosikia ni maandiko hayo, wala sio mimi niliyetunga, yanatoka kwenye Biblia. Nasoma vitabu hivi hapo. Ukimruhusu akuongoze, ukajiachia kwake, utakuwa na amani iliyopita kiasi. Hata upitie magumu kiasi gani, wewe utayaona mepesi na utashangaa ni vipi umeyapita, yani ni vipi umeovercome. Na ukiwa na amani, unafikiri kitakachokufuata ni nini? Una amani, unafuata anachokuelekeza, lazima baraka zitakufuata, amani, na utapendeza katika njia zako zote. Vile vile usisahau, lazima, kwa sababu njia zake ni za tofauti, mibaraka yake ni ya tofauti tofauti na ya mwanadamu. Lazima watajua kuwa matendo yako, mibaraka yako, utajiri wako unatoka kwa Bwana. Haya, najua hapo unajiuliza utawezaje kufanya haya, japo unatamani na unashindwa. Njia ni rahisi tu. Omba kila kitu, utawezeshwa na utawezwa. Manake anasema yeye ametuachia msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu, atatuongoza. Kwa hiyo hebu tuombe pamoja kupitia mistari hii ya Zaburi. Ni Zaburi no. Zaburi 25 fungu la 4 mpaka la 7 inasema, Ee Bwana, unijulishe njia zako, unifundishe mapito yako, uniongoze katika kweli yako na kunifundisha, maana wewe ndiwe Mungu wa wokovu wangu, na kuungoja wewe mchana kutwa. Ee Bwana, kumbuka rehema zako na fadhili zako, maana zimekuwako tokea zamani. Usiyakumbuke makosa ya ujana wangu, wala maasi yangu. Unikumbuke kwa kadiri ya fadhili zako, Ee Bwana, kwa ajili yako, kwa ajili ya wema wako. Amina. Ndugu mpendwa, yani ukimweka Mungu mbele, ukajiona kama mtoto mdogo ambaye hajui mwelekeo, anategemea kila kitu kwa mzazi. Mungu ana kila kitu cha kutuongoza. Yaani hata ufumbe macho atakuongoza, utafika unakofika. Hata unyamaze, usiseme chochote, umwachie yeye, atakuongoza. Ona, anakuongoza mpaka jinsi ya kumuomba, jinsi ya kumuomba msamaha,